Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Wakazi wa kijiji cha Kirueni, kata ya Mwika Kusini, wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro wamelalamikia kukosa huduma ya maji kwa muda mrefu pamoja na kutozwa ankara kubwa ya maji pindi maafisa kutoka mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Moshi wanaposoma mita hizo katika maeneo yao. Wananchi hao wametoa kauli hiyo katika mkutano wa hadhara uliowakutanisha mamia wakazi wa eneo hilo pamoja na wataalamu wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Moshi.
Mtendaji alifanya vizuri akawaita. Alivyoita hawa vijana wa maji hawa, tulitaka hata tuwameze kwa sababu tunanuka. Mama, unaenda shamba asubuhi unarudi jioni huna maji. Tunachomshukuru Mungu kwamba kuna watu waliojenga visima hapo wameteka maji ya mvua. Na Mungu akatupa mvua. Kama sio mvua sisi hatungeishi na waume zetu. Hatungeishi na waume zetu. Tunasema mbele ya hawa viongozi wako tunakwambia we kijana. Alikuja na kijana sijui ni baba yake.
Sio maji yanatokaga lini unakuja kusoma mita? Tena Jumapili. Walikuwa na dada mmoja, yule dada alibaki kule chumini kule, na wengine na kichaga huko huko mtajua wenyewe. Yule dada alibaki kule juu, mwingine ndio akaingia nyumbani. He? Akaniambia, mama, kwanza tulishaambiwa hii nyumba hapa mkifika mna makelele sana. Nikamwambia kelele za nini mwanangu? Mna makelele sana, watu wakifika hapa mnagombana nao. Nikamwambia nagombana nao kwa sababu mimi sioni maji. Na kabla ya mita maji yalikuwepo ndugu zangu. Ikifika Jumatatu tunapata maji on time, saa 2 saa 3 maji yanatoka mpaka kesho yake. Unachota Jumatano hakuna maji, Alhamisi kuna maji, Ijumaa kuna maji, Jumamosi, Jumapili hakuna maji. Kulikuwa hamna shida yoyote, niwaambie wataalamu wangu. Lakini baada ya hao watu kuja kutuwekea mita, mimi nazungumzia mita za hapa Tunguu.
Leo tutakubaliana mambo mengi hapa, tutakubaliana sawa, hawatakataa. Hata akasema leo jioni maji yanakuja, si tutaondoka tutaenda nyumbani mwezi mwaka. Hiyo ndio inakuwa shida. Utekelezaji wenu uende kwa jinsi tunavyokubaliana ndugu zangu, kwa sababu hebu fikiria mgao wa maji. Mkisema leo bomba zote tumefunga mtiro pipe iende Kirueni kati, hiyo haitaenda.
Kama utashindwa kwenda kukaa kwenye nyumba yako wewe na mume wako au wewe na mtoto wako, umetoka shamba kweli unanuka kweli, utakaaje ndani jamani? Yaani ameongea kwa uchungu pale. Mmemsikia yule mama ameongea serious. Sasa tusipozungumza tunakuwa kama vile tusipotekeleza kwa haraka tutakuwa kama tunakuja kuwahadaa watu. Mimi niwaombe kabisa kutoka moyoni. Tukishamalizana kuhojiana hapa na wananchi wakaondoka hapa, hebu fundi huyo fundi ambaye amekabidhi ile eneo, hebu tuonyeshe kwamba ni kweli uko serious kwamba watu lazima wapate maji.
Hatuwezi kuja kumfungia mteja mita ambayo haijapitia kwa wakala wa vipimo. Hiyo kwanza ni kosa kubwa sana, hata kama EWURA akisikia itakuwa ni kosa kubwa. Kwa hiyo mita yako mpaka kufikie nyumbani tayari ishafanyaje? Ishapimwa. Na kuna kitu kingine tunaelewa kabisa jamani, mitandao yetu ni ya zamani sana. Kwa hiyo mingi inakuwa imechakaa, na ndio maana tulipoingia Mwika katika hizo kata 12, shughuli ya kwanza ilikuwa ni kukarabati miundombinu yote ya maji, kwa sababu najua kwamba ilikuwa imechakaa mingi, ilikuwa imechoka, sababu ni tokea mwaka 50 na ngapi, nadhani hata Dr. Mlai nao ulikuta ile mitandao. Kwa hiyo imechoka. Kwa hiyo swala la kwanza likawa tunasubiria fedha kutoka serikalini tuweze kubadilisha ile mitandao yote.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.